Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15. Sura ya 15. Soma pamoja nami aya ya kwanza mpaka ya 7. Tulianza aya ya kwanza, ya pili, tutasoma aya ya kwanza mpaka ya 7. Ndipo roho ya Bwana ikamjia nani? Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni ee Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi kwa siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana nini? Torati. Lakini walipomgeukia nani? Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake anayefanya nini, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi. Walivunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwa sababu Mungu aliwafadhaisha kwa shida ngapi? Zote. Fungu la 7. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isifanye nini? Kwa maana kazi yenu itakuwa na nini? Na hilo ndilo neno la Bwana. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tusaidie na sisi leo. Wimbo ulioimbwa unazungumza habari za watu walioshinda, wanaoweza kuwa na ujasiri wa kukuambia Bwana unikumbuke. Watu ambao wataomba wakumbuke, maana watasema shambani mwako nimefanya kazi. Watu ambao wanasema nimejitoa kuwa mwaminifu kwako. Na sisi katika mkutano wa makambi, Bwana, tunatafuta ujasiri ili siku moja kama Nehemia tuwe na ujasiri wa kusema Bwana tukumbuke. Ninaomba utuandae kutamka maneno hayo ya ushindi na ushujaa siku moja, iwe tukiwa na afya njema au tukiwa vitandani, iwe tukiwa na viungo vyote au vikiwa viungo kadhaa vimepotea, tuwe na ujasiri wa kukukumbusha. Basi useme na sisi mchana wa leo katika jina la Yesu, amina. Nimejifunza kitu cha ajabu sana katika sura hii ya 15, na bahati mbaya hatutaweza kumaliza yote, ila nimependa kutumia hii lugha si kwa sababu ya nini, ninajaribu kuiweka maana hii kwenu, na unaweza ukakiandika kikawa kichwa cha somo la leo. Ni cha ajabu, na nimependa tu kutumia lugha hii ya Kiingereza kwa sababu ninaona maneno yake ni rahisi yanayoleta maana pana. Kichwa cha somo la leo kinasema No God, No Peace. Maana yake ni nini? Hakuna Mungu, hakuna nini? Amani.
Lakini hitimisho la somo limekusudiwa kuwa, ninachopaswa kukichukua kwenye hili somo, hitimisho lake limekusudiwa kuwa no God, no peace. Sasa ningeweza ningeandika, lakini natamani muone hivi. Kichwa cha somo ni no, si ndio? No God, no peace. Ila inapaswa kunisaidia mimi kujua ya kwamba ninapaswa kumjua Mungu kuwa na amani. Kwa hiyo hii no ya pili ya mwisho tunayoitarajia ni no. Mwalimu, umenielewa? Umenielewa? No ya kujua. No God, no peace. Mjue Mungu, utajua amani. Wangapi wamenielewa kidogo? Ya, ningeweza ningeiweka, ningeiandika. Nilitafuta namna ya kuweza kuiandika, lakini ninataka ufahamu hiyo. No God, no peace. Lakini mwisho tunapaswa kuwa na no ya kujua. No God, no peace. Mjue Mungu, ujue amani. Azaria anasema tangu wakati watu walipomwacha Mungu hakuna mtu aliyewahi kupata amani. Na anaeleza ni uvuvio kwa sababu Azaria ni kijana mdogo sana. Anaeleza uzoefu wakati anamwambia Asa, anamwambia uzoefu wa nyuma tu wa kipindi chote cha Waamuzi. Na kitabu cha Waamuzi kimejaa historia ya watu waliomwacha Mungu na matokeo yake, visa vibaya vya kutisha mno. Mahali pasipo na Mungu, nataka niwaambieni, pana mambo ya kutisha na kuogopesha. Watu wakimjua Mungu wana uwezo hata wa kujuana wao kwa wao. Umewahi kuona saa unapopatwa na changamoto na watu wanakupita, washiriki wenzako, kama hawajui vile? Unajua hakuna asiyemjua Mungu anayeweza kujua uzito wa changamoto ya mwanadamu mwenzake. Hayupo. Ni ajabu kiasi gani kwamba hawa wasafiri wanaokwenda mbinguni, ndugu katika Kristo. Yaani unaweza ukasikia habari njema ya mtu alionayo, anayoitoa kwa bashasha, anasema ameachwa, tutaona mwaka huu. Yaani eti ndoa ya mshiriki kuvunjika, kuna mtu ni furaha kwake. Eti mtoto wake amepata mimba, tutaona. Eti mtoto wake amekutwa na mapepo anajifanya shemasi, tutaona. Ndani ya wale waaminio. Pasipo na Mungu pana vitu vya kutisha. Pasipo na Mungu pana uharibifu. Pasipo na Mungu pana ukatili. Umewahi kusoma kisa cha Waamuzi sura 19? Kinaogopesha. Mtu mmoja anayetoka vilima vya Efraim alitoka akaenda Bethlehemu ya Yuda. Kwa nini ameenda Bethlehemu ya Yuda? Ni kwa sababu alikuwa na suria wake aliyemuoa, na kwa sababu huyu suria alikuwa ni kahaba, akaandamana na mambo ya ukahaba, akakosa uaminifu, mumewe akamchukia. Kwa kuchukiwa akaondoka akaenda kwao Bethlehemu Yuda. Huyu mwenye suria akamkumbuka mke wake, akasema napaswa niende kumchukua. Na alikuwa anapewa malezi kama ya mke tu, kwa sababu masuria kwa wakati huo, kwa nuru waliokuwa nayo wengi walioitwa, walikuwa sehemu ya familia za thamani kabisa. Ndio maana Sulemani anasema alikuwa na wanawake wangapi? 700 na masuria wangapi? 300. Kwa hiyo akaenda, alipofika akafika jioni. Alipofika baba mkwe akampokea, Akamwambia baba, nimemfuata suria wangu. Baba akasema, lala hapa mwanangu, pakuche mtaenda kesho. Akalala. Siku ya pili akasema, baba, ninaondoka na suria wangu. Yule baba akamwambia, mwanangu, situkae tena na leo, walau utulize moyo wako hapa. Alijali habari ya mtu anayeweza kumfuata mkewe, baba anayejali patanisho, akamwambia tulia hapa. Na kwenye hiki kisa mama hatajwi, lakini ni obvious kwa sababu baba na mkwe wake wa kiume tunategemea wangekuwa karibu. Siku ya tatu akasema, baba, naomba niondoke. Akasema, mwanangu, leo tuliza tena moyo wako, tule chakula ulale. Siku ya nne jioni akasema, bwana, naondoka. Baba mkwe mwenye upendo akasema, mwanangu, lala tu na leo utaondoka kesho. Akalala siku ngapi? Ya nne, na akaamkia ya tano. Ya tano akakaa. Asubuhi akamwambia, baba, naomba niondoke. Akamwambia, mwanangu, tukae jua lipunge. Baba mkwe. Ilipofika jioni akamwambia, baba, sasa utupe ruhusa tu. Kile kisa kinachekesha sana. Baba mkwe akasema, mwanangu, jua limekuchwa, usiku unakaribia, kwa nini msiondoke kesho? Baba mkwe sasa akamwomba. Unaweza kupata ikiwa Biblia imeandika vyote hivyo, Biblia ingeweza tu kuripoti haraka haraka kwamba alilala siku tano akaondoka, lakini Biblia imeripoti habari ya mahusiano. Na baadaye huyu mkwe akasema, baba tafadhali. Akambariki, akamwambia fanya nini? Nenda. Akaondoka na punda wake na mtumishi wake, akaanza safari. Wakasafiri, wakasafiri, wakasafiri. Walipofika kwenye mji wa Yebusi, mahali panapoitwa mahali walipokaa wa Yebusi, mtumishi wake akamwambia, usiku sasa unaingia, tulale hapa. Huyu mzee akasema, la, hatuwezi kulala kwa watu wageni, ni hatari. Tusogee kidogo, kuna miji miwili hapo karibia tu, kuna Gibea alafu kuna Rama iko karibu. Hapo ni kwa Waisraeli ndugu zetu. Tukifika hapo walau tutapumzika. Wakaenda, wakaenda, walipofika Gibea, yule mzee akasema, sasa hapa tutaweza kupumzika, hebu tukae hapa nje ya mji, kwa sababu Waisraeli kwa kawaida wana ukarimu, watatukaribisha, tukae hapa nje. Wakakaa. Unajua, unategemea kupata ukarimu hasa kwa Wakristo wenzako. Nataka niwaambie, na mahali Mungu alipo utaona tu. Utaona kanisa lenye ukarimu, utaona kanisa lenye watu wanaojali jamani. Utaona kanisa ambalo hata ukienda kusali ukitoka watu wanakung'ang'ania, mgeni amekuja kusali, ili mradi umejitambulisha. Miaka kadhaa iliyopita ya Ukristo ilikuwa salama kwenda haraka na ukasema jamani, nimeshukia Mombo sawa, nimekosa gari sawa, ukauliza nyumba ya Mkristo, una uhakika utapokelewa. Sio zama hizi. Akakaa nje, ni jioni. Biblia inasema akaja mtu mmoja anayetoka shambani, mzee mmoja akawakuta, akawauliza mnatoka wapi? Wakatoa taarifa ya wanakotoka. Sasa huyu mzee, Biblia inaripoti ya kwamba alikuwa ni mtu anayetoka vilima vya Ephraim, ambaye naye ni mgeni ndani ya nini? Ya Israeli. Kwa hiyo yeye hakuwa nini? Mwisraeli, mgeni. Waibrania wote wamempita huyu jamaa, yuko hapo na punda wake na suria na mtumishi, wamemwacha hapo, akaja mgeni ndiye anamkaribisha. Na huyu mgeni alikumbuka tu ya kwamba taifa likikosa Mungu haliwezi kuwa na amani. Nyumba ambayo Mungu hayupo hakuna amani. Familia mahali ambapo Mungu hatajwi asubuhi, hatajwi jioni, hatajwi kwenye maombi, hatajwi Hayupo, hapawezi kuwa na amani. Cha ajabu akawakaribisha, akawaambia njooni kwangu. Sasa huyu mzee akaripoti akasema, Bwana, kwa kweli tumetoka safari, lakini nataka tu nikwambie, mimi nimebeba majani kwa ajili ya hawa punda na chakula sisi tunacho, tunachohitaji ni nini? Ni malazi tu. Huyu mzee akasema, jamani, vilivyosalia vyote nitagharamia, njooni tu mpumzike. Walipoingia ndani ya taifa la Israeli ambao hawakuwakaribisha, usiku ulipofika wakaja Waisraeli walioitwa mabaradhuli, manake watu ambao ni wakatili. Hivi umeshawahi kuona Waebrania walioko kanisani wakatili mpaka unasema ni bora nikutane na mpagani kuliko huyu?
Yaani unakutana na mtu mahali, si mnanisikia? Mpaka unasema ni aheri ningekutana na mpagani kabisa. Yaani kutana na mtu umemkosea tu alafu ni wa ndani kabisa, lakini unasema ni bora ninge. Na nataka niwape siri pia, ni rahisi kusuluhisha mgogoro wa watu wa nje kuliko watu waliogombana kanisani. Hivi mnaona hivyo eh? Ni rahisi
mno kusuluhisha watu wa nje kuliko walioko wapi? Kanisani. Wakaja usiku. Unajua wanaume hawa wanasemaje? Tutolee huyo mwanamume aliyeingia, tunataka kumjua. Biblia imetumia hilo neno, lakini kisa kinavyoonyesha ni kwamba wanataka kulala naye.
Huyu mzee akatamka kitu kama kile alichotamka Lutu. Jamani, msimfanye huyu mgeni chochote. Nina binti hapa hajawahi kujua nani. Naomba niwape huyu na niwape na huyu suria. Mwacheni huyu mtu.
Biblia inaripoti tu, inasema yule mwanamume mgeni akamtoa mke wake. Ni kana kwamba alimwambia huyu mwenye nyumba, usimtoe binti yako. Na unaweza usielewe, lakini nataka niwaambie tu ni kwamba si ukatili wa huyu mtu kumtoa suria wake, kwamba na yeye hakujali kwa nini amtoe, kwa nini asingelitoka. Alijua kinachokwenda kutokea kwa huyu mgeni, kwa huyu mwenyeji aliyewapokea. Na anapowatazama anajua hawa ni Waisraeli wenzangu mimi, ila ambao hawana Mungu. Wakamchukua yule mwanamke, wanaume wote wakalala naye usiku mzima. Sijui kama unaelewa. Wanawake mlio hapa hamuelewi. Wanaume wote waliokusanyika kwa zamu wakalala na huyu mwanamke usiku mzima. Wakati walipomwacha kulipokuwa kuna pambazuka, alikuwa na pumzi kidogo imesalia, akajisogeza akiwa anatambaa mpaka kwenye kizingiti cha mlango akafa. Alipofungua mlango asubuhi, huyu mwenye suria akamchukua suria wake akaweka juu ya punda, akaenda mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, akachukua kisu akamchana yule suria, akamkata vipande 12, akapeleka kila kipande kwa kila kabila la nini? La Israeli. Mahali pasipo na Mungu. Nataka niwaambieni, ndio maana inafika saa hata kwa sehemu ya kanisa hili panahitaji misuli imara ya imani, vinginevyo utamwacha Bwana. Kuna watu hapo kanisani hawana Mungu, hawana.
Yanavyokuwa pasipo Mungu. Nataka nikwambie, ndio maana Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapofanya nini? Mjue ili uwe na amani, mjue Mungu. Unatafuta amani katika maisha yako, nataka nikwambie mjue Mungu upate amani. Na nataka nikupe siri tu, pamoja na changamoto za maisha haya, pamoja na haya tunayoyasema yaliyotokea na yanayoendelea kutokea, wanaomjua Mungu katikati ya dhoruba wanayo amani, wana amani nyingi, wanaoipenda sheria yake, wala hawana la kuwakwaza. Mvua ikinyesha watatulia kwa Yesu, jua likiwaka watatulia kwa Yesu, wakikanyagwa watatulia kwa Yesu, kanisa likiambiwa limejaa waovu watatulia, maana watajua bado Yesu anatawala. Mjue Mungu, mjue Mungu. Nataka nikupe siri, mjue nani? Mjue Mungu. Watu waliomwacha Mungu hata walipokuwa na vyeo vikubwa hawakuwa chochote, walifanya mambo mabaya mno, walimaliza safari za imani kwa hasara kubwa sana, hasara kubwa mno, hasara kubwa mno. Na ninataka nikwambie, haijalishi utaanzaje safari, inajalisha mno utakavyomaliza pamoja na Bwana ukiwa mshindi. Unaweza ukawa miaka 50 kanisani, wa 51 ukapotea. Ukapotea. Nani anayeweza kuwa salama pasipo Mungu? Wafalme wa Pili 1:2 anaripoti jambo hili, anasema, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekron kwamba nitapona ugonjwa huu. Huyu ni mfalme wa Israeli. Ukishamwacha Mungu, usipomjua Mungu, utafanya vitu vya ajabu, utamaliza vibaya safari yako ya imani. Huyu ni mfalme wa Israeli, amefanya kazi, amemtumikia Mungu. Watu wa Njoro, nataka niwaambieni, Ahazia historia yake inaeleza ya kwamba alikuwa na nia thabiti ya kumtafuta Bwana na akatumika katika taifa la Mungu akiwa ni mfalme ambaye amewekwa na Mungu mwenyewe. Saa ikafika akaugua, tena kwa kuanguka dirishani. Ni kama Ahazia anasema, lakini jamani, hivi mimi naangukaje? Huko kuanguka huko ni kawaida. Haujawahi kukutwa na vitu na unajiuliza hivi ni ugonjwa tu au ni mkono wa nani? Sijui kama mnaona. Mfalme wa taifa takatifu la Israeli amepata jaribu, ameugua. Unafanyaje jaribu likija, dhoruba ikija, wewe unaenda wapi? Si ni kana kwamba hapa inazungumzwa habari ya shemasi tu wa kanisa, mzee wa kanisa, mchungaji ambaye ameuguza mtoto, hali imekuwa mbaya na haoni matumaini, madaktari wametazama, bahati mbaya, ngoja nikupe siri, oni ugonjwa. Umeuliza kwa nani baada ya hapo? Ahazia akawaambia watu, nendeni mkaulize. Alafu ngoja nikwambie, lakini malaika wa Bwana, fungu la 3, akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekron? Nataka niwaulize ninyi watu, hivi kweli hakuna Mungu? Hakuna Mungu ndani ya kanisa hili? Yaani mpaka unaenda ukapige ramli, kweli hakuna Mungu? Mpaka uende ukaombewe nje ya watu wasiomjua Mungu. Hakuna Mungu katika Israeli. Mbona wakati wa Elisha, binti mdogo ambaye inaonyesha kabisa ya kwamba alikuwa mdogo mno, amechukuliwa awe house girl, lakini anakuta jemadari wa jeshi la Washami Hivi hakuna shuhuda za ushindi ndani ya kanisa la Mungu ili umpeleke mwanao akachanjwe na kupigwa chale ili mwanao atembee kwa hirizi? Hakuna Mungu katika Israeli. Nataka niwatangazie mchana wa leo, kama kuna mtu yuko hapa ameshawahi kudanganywa kwamba Mungu hayupo na ana mtoto anaugua, aje hapa kama Mungu hatamponya. Nataka niwaambie, amlete hapa saa hii, hapa tunapoendelea na ibada, aje hapa akae tu, wala hataombewa na mtu awaye yote, ili mjue angaliko Mungu ndani ya kanisa lake. Yuko Mungu. Unawezaje kwenda kuuliza kama kesi yako utashinda kwa mganga? Mbona yuko Mungu mwamuzi na wakili mwaminifu. Ninawatia moyo ya kwamba yuko Mungu. Ukishaona umeanza kwenda kuuliza habari kwa mtu mwingine, kwa miungu mingine, wewe maisha yako hayana Mungu, ila Mungu yupo na anaokoa. Walipomgeukia Mungu katika msiba wao aliwaokoa. Jamani, Bwana asifiwe. Walipomgeukia Mungu katika msiba wao, ninakutia moyo mchana wa leo, twendeni tukimtumaini Yesu. Katikati ya safari ya imani zitakuwepo dhoruba, yatakuwepo majanga, yatakuwepo magonjwa, yatakuwepo mashambulizi. Ninakutia moyo, tumaini letu na liwe kwake aliyeanzisha safari, maana ni mwaminifu naye ataitimiza. Ukienda nje, kauli itakuja nzito ya aina yake ambayo hakuna mchungaji anayeweza kuiondoa. Fungu la 4 anasema Eliya akatumwa ili amwambie Ahazia maneno haya: basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Naye Eliya akaondoka. Ujumbe wa mwisho kwa Mungu kwa mtu aliyemwacha, hutashuka, hautashuka, utakufa. Na mjumbe akaondoka bila kupokea neno lingine lolote. Na nataka nikwambie, Ahazia alifanya. Niliwahi kwenda kumtembelea mgonjwa, tulienda na wazee wa kanisa tembelea mgonjwa fulani. Tulipofika wakatuambia amepelekwa kwa mtu wa dawa za kienyeji, na sisi hatukuwa na shida, tukasema kwa kuwa Bwana amewapa watu elimu, huyo mliyempeleka mnafikiri anapatana na mapenzi ya Mungu? Wakasema ndio. Tukaomba tukaondoka. Bahati mbaya kabisa, walirudisha maiti nyumbani siku hiyo hiyo. Usiende. Nikutie moyo mchana wa leo, bado Mungu anaokoa watu wake. Usiende. Kama ulifunga mtoto wako hirizi, nenda ungama, vua, nenda kachome. Hautaweza. Mungu asipokuwepo hakuna amani. Kama wewe ulizindika ndoa yako kwa hirizi, nataka nikwambie haitatokea amani. Mtafute Bwana anayeleta amani kwa watu wake. Tafute Bwana, mtafute Mungu ili alete amani kwa watu wake. Mwisho, ngoja nikwambie maneno haya machache tunapoelekea mwishoni. Biblia inasema ya kwamba Azaria akasema maneno haya, fungu la 7: nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na thawabu.
Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, maana kazi yenu itakuwa na thawabu. Yana maana gani maneno haya, hasa katika wakati kama huu? Taifa limeshinda. Mungu amewapa ushindi mbele ya jeshi la Wakushi waliopanda kupigana na Yuda. Mungu anawaambia sababu ya kuwapa ushindi. Anamwambia Asa, sikiliza, nimewapa ushindi kwa sababu ninataka mtembee na mimi, lakini huu ushindi niliowapa nimewapa ili mfanye matengenezo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo jitieni nguvu katika matengenezo. Nimewapa nafasi nyingine tena. Yaani Asa, sikuruhusu taifa lipigwe kabla halijatengeneza mambo yake. Ninajua kuna saa Asa utafika utalala, lakini taifa hili ninatamani ulale sawa, ila umalize mwendo salama. Fanya matengenezo. Jamani, Bwana asifiwe. Fanya nini? Matengenezo. Ngoja niwape siri. Kuna mtu amepewa mwaka huu tena ili asifanye chochote kile ila matengenezo. Na ngoja nikupe siri. Mwaka huu Mungu atakutia nguvu ili ufanye matengenezo. Atakuokoa kwenye ajali ili ufanye matengenezo. Atakutoa kwenye ugonjwa ili ufanye matengenezo. Kuna mtu alikataa kazi ya Bwana miaka mingi. Ngoja nikupe siri, mwaka huu Mungu atazuia usiugue, akupe nafasi ya kumtumikia tena. Fanya matengenezo. Fanya matengenezo. Huu muda ni muda wa rehema ili tufanye matengenezo. Familia yako imepewa nafasi nyingine tena ifanye matengenezo. Kabla hujamwacha huyo mwanamke akiwa mjane, umepewa nafasi ya kuiandaa nyumba yako kutembea bila baba, lakini pamoja na Mungu aliye hai. Kabla huyo mwanamke hajakuacha, kabla hujamwacha huyo mwanamume akiwa peke yake na watoto, Mungu amekupa nafasi nyingine tena ya kuamsha nyumba yako kwa ajili ya matengenezo. Bwana atalitia nguvu kanisa lifanye matengenezo. Bahati mbaya, huu muda wa rehema una kikomo. Muda ulipoisha, ni bahati mbaya sana kwamba mfalme aliyetiwa moyo afanye matengenezo, naye akafanya matengenezo, lakini akasahau kitu kimoja: kujielekeza na kulielekeza taifa kumtumaini Mungu tu. Katika mwaka wake wa 36 amebakisha miaka 4 ya kazi tu. Miaka 4. Miaka 4. Yaani hiyo miaka 4 ikiisha, historia yake ingekuwa imefanya nini? Imeisha. Miaka ya mwisho kabisa ya utawala, wakapanda maadui ili wapigane na Yuda. Na walipopanda maadui ili wapigane na Yuda, sikiliza Biblia inasema maneno haya, sura ya 16. Anasema katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli alipanda dhidi ya Yuda, akaujenga Rama ili asimwache mtu yoyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Ndipo Asa akatoa fedha, akatoa na dhahabu katika hazina ya nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, na pawepo agano la mfalme wa Shamu, na pawepo agano la kushirikiana kati yangu na wewe, kama ilivyokuwa kati ya baba yangu na baba yako. Tazama, nimekutumia fedha na dhahabu, basi uvunje mkataba wako na Baasha mfalme wa Israeli, ili aache kunishambulia.
Naye Ben-Hadadi akamsikiliza mfalme Asa, akatuma watu makamanda wa majeshi yake juu ya miji ya Israeli, wakapiga Iyoni na Dani na Abel-Maimu na miji ya hazina yote ya Naftali. Baasha aliposikia habari hiyo, akaacha kujenga Rama, akaifunga kazi yake. Ndipo mfalme Asa akawatwaa Yuda wote na Mispa. Wakati huo huo, Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limekutoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Je, hawa Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Sikia ujumbe wa kusikitisha. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote, ili ajionyesha kuwa mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Mwanzo wa vita vyako visivyo na matumaini ni saa utakapomwacha Bwana na kumtegemea mwanadamu. Si kwenye biashara, sio kwa familia, sio kwenye ndoa. Ukiacha tu, Bwana atakuacha. Mwisho Biblia inasema Asa akaugua akafa kifo kibaya, na mpaka mwisho alipomaliza safari yake alikufa pasipo Mungu. Alimaliza pasipo Mungu. Alianza na Mungu akamaliza pasipo Mungu. Wakati kwaya inapokuja hapa, tukirudia ule wimbo, nitakutaka ufikiri, mbona kama Mungu amekuvusha mengi? Mbona kama Mungu amekuwa mwaminifu kwako mno? Mbona kama alikutetea nyakati nyingi sana? Unawezaje kumgeuzia kisogo sasa? Mbona kama ungelimaliza vizuri kwa kumwekea tumaini lako hata sasa? Ninakutia moyo mchana wa leo ili uwe na ujasiri siku moja wa kusimama na kumwambia Bwana, nilifanya kazi, niliwavuta watu, nilijitoa kwa mwaminifu kwako, ili umwambie Bwana akukumbuke. Ningekutia moyo, jitoe na kumpa maisha yako kikamilifu sasa. Dhamiria, dhamiria, dhamiria kumtumaini Bwana. Mahali pasipo na Mungu hapana amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo mema yatakapokuja. Wanaomjua Mungu, mema yanakuja kwenye maisha yao. Mjue sana Mungu. Unatafuta mema kwa watoto wako, mjue sana Mungu. Unatafuta uheri wa biashara yako, mjue sana Mungu. Unatafuta ustawi wa familia na kanisa lako, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo mema yatakapokuja. Wakati kwaya inapoimba, nitakualika tu kwa utulivu utafakari. Je, unaweza kumwambia Mungu nikumbuke siku chache zijazo? Kuna nyakati zinakuja ambazo hautaweza tena. Nyakati zinakuja mahali ambapo hautaweza tena kufanya kazi. Unaweza kumwambia Mungu akukumbuke. Kuna siku za utumishi wako njema ulizowahi kujitoa kafara kwake ambazo utamwambia Mungu nikumbuke. Tafakari hilo.
Kama Ayubu alivyokuwa mwaminifu hadi Mungu akamuuliza Shetani, umemwona huyo Ayubu mtumishi wangu? Hapana mmoja kama huyo duniani. Tuwe waaminifu kwa hali zote, ndipo tudai Shambani mwako nimefanya kazi, roho nyingi nimezileta kwako, nimejitoa kuwa mwaminifu kwako. Unikumbuke, unikumbuke, unaporudi niwe mmoja wapo utakapochukua wateule wako, nami nikumbuke, niwepo pale. Shambani mwako nimefanya kazi, roho nyingi nimezileta kwako, nimejitoa kuwa mwaminifu kwako. Unikumbuke, unikumbuke, unaporudi niwe mmoja wapo utakapochukua wateule wako, nami nikumbuke, niwepo pale, nami nikumbuke, niwepo pale.
Beti la pili linapoimbwa, ikiwa ni shauku yako, unatamani kujitoa kikamilifu kwa Mungu na unatamani kumtegemea katika yote na katika hali zote, lakini unakiri kwamba kuna wakati ulimwacha, kuna wakati ulitegemea vitu vingine, unasalimisha maisha yako na familia yako mikononi mwake. Ninakualika kusogea hapa. Wakati beti la pili linapoimbwa, itakuwa ni nafasi yetu kujitoa.
Nasi twaweza tukawa ni waaminifu kwa kutii amri na sheria za Mungu, tuyatende mapenzi yake Mungu siku zote, kila wakati tuishipo duniani, tujihusishe kuitangaza Injili, ndipo tudai ahadi zake. Tukisema, shambani mwako nimefanya kazi, roho nyingi nimezileta kwako, nimejitoa kuwa mwaminifu kwako. Unikumbuke, unikumbuke, unaporudi niwe mmoja wapo utakapochukua wateule wako, nami nikumbuke, niwepo pale. Shambani mwako nimefanya kazi, roho nyingi nimezileta kwako, nimejitoa kuwa mwaminifu kwako. Unikumbuke, unikumbuke, unaporudi niwe mmoja wapo utakapochukua wateule wako, nami nikumbuke, niwepo pale, nami nikumbuke, niwepo pale, nami nikumbuke, niwepo pale, nami nikumbuke, niwepo pale.
Ni lini utakuwa na ujasiri wa kusema nilijitoa kuwa mwaminifu? Nilijitoa. Niwatie moyo mchana wa leo, Yesu anasamehe na kuokoa kabisa. Anatamani kunipatia mimi na wewe mwanzo mpya wa maisha. Kama kuna vitu niliwahi kutegemea zamani, nataka nikwambie, Mpe Yesu maisha yako kikamilifu. Mwamini tu, umtegemee. Nimewaambia kama kuna mtu anatilia mashaka nguvu yake na uko hapa na una jambo zito unalosema, Bwana, ninatamani kukuona katika hili, nimeshawishiwa kwenda kwa mambo mengine na nikapoteza matumaini, ila natamani kukupa tena maisha. Kama una jambo unalo na umejitoa kikamilifu, ninakutaka tu hata usihangaike kupiga hatua yoyote, jitoe tu kuwa mwaminifu kwa Mungu, ataingilia kati. Yaani mwambie tu Mungu, nimekupa maisha yangu, ili siku moja tumwambie Bwana atukumbuke katika ufalme wake. Elda Nuru ataomba. Wakati anapokwenda kuomba, ninaguswa kuwaita wale waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, ambao wanasema si tu kwamba nataka nibatizwe, ninataka nijitoe kwa mwaminifu. Natamani maisha yangu yawe ya Mungu kikamilifu. Njoo hapa mbele. Kesho tutakuwa na ubatizo tunapoelekea katika misho ya kambi. Mungu awabariki wale ambao wamejitoa na kudhamiria kuanza upya. Ikiwa uko hapa, njoo tu. Lakini mwambie Bwana, ninaomba unifanye kuwa mwaminifu. Nifanye kuwa mwaminifu, nifanye kazi, ila maisha yangu yaonyeshe kwamba ninakutegemea. Njoo. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki mno. Nataka niwahakikishie mchana huu wale tuliojaribiwa wakati fulani, tukaenda kwa waganga kwa sababu ya changamoto zetu, kama tu kuja kwetu hapa ni kwa dhati, Mungu ataiondoa hiyo changamoto katika jina la Yesu. Elda Buzingo ataomba, Elda Nuru Buzingo ataomba na ataliweka kutano hili mikononi mwa Mungu. Ninamwomba Mungu atuandae ili siku moja tuseme Mungu awabariki sana wabatizwe. Bwana awabariki sana. Njoo tu. Njoo kama unajitoa kwa ajili katika hitimisho la makambi haya. Njoo. Njoo. Na hii ndio hatua yako ya kwanza ili ufike hatua useme nilijitoa kwa mwaminifu kwako Bwana. Njoo. Kuna mtu yupo anasubiri mahali. Njoo, Bwana Yesu anakungoja. Njoo. Ikiwa anaogopa mchukue tu, mshike mkono, njoo naye. Ninajua wengi wetu haikuwa rahisi kuja hapa. Mshike tu mkono, mwambie twende pamoja. Njoo tu. Njoo. Vaa ujasiri wako, njoo, wala usiogope. Usiogope, maana Mungu ni mwaminifu. Njoo. Na inawezekana mwingine anaona shida kupita hapa, lakini tukimaliza hapa tunapoenda ofisini, njoo, mlete ofisini tuombe pamoja naye. Ikiwa uko hapa ni binti, ni kijana, haujabatizwa, ngoja nikupe siri. Ayubu alikuwa mwaminifu kwa sababu kuna wakati alifanya maamuzi ya kuambatana na Yesu. Ikiwa uko hapa, yatoe maisha yako kwa Yesu. Njoo tu, maana Yesu anakusubiri, anatamani anze maisha upya pamoja nawe. Usiogope, njoo. Njoo. Hata wakati tunaomba, jitie moyo kuja, maana Bwana anakuita. Elda Buzingo, karibu.
Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake. Yote kwa Yesu.
Zungumza na Mungu, na baada ya dakika tutasogea wote mbele za Bwana kwa ombi. Karibu, zungumza na Bwana kwa namna ya pekee moyoni mwako. Mwambie Bwana haja yako. Asante Bwana kwa mchana wa leo. Asante kwa kuturuhusu sisi kuwepo katika eneo hili. Asante kwa kutupatia fursa nyingine ya makambi mengine kwa mwaka mwingine, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu neno lako limesikizishwa katika masikio yetu. Na asante kwa sababu tumejitoa mbele zako. Asante kwa sababu tumelisikia neno lako na tumefanya maagano na tunaendelea kufanya maagano na wewe. Bwana, tunakusihi utusaidie. Peke yetu hatuwezi, na kwa hivyo tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye kwayo atatusaidia kuenenda sawasawa na neno lako. Bwana, unatujua vizuri, unajua namna tulivyo, unafahamu shughuli zetu, unatufahamu majumbani kwetu, unazifahamu familia zetu, unafahamu kazi zetu, shughuli zetu. Bwana unazifahamu, lakini unafahamu ubinafsi tulio nao, unafahamu choyo tulio nayo, unafahamu wivu tulio nao hata kwa Wakristo wenzetu, hata kwa namna tunavyowasema na kuwasengenya wenzetu. Bwana, tunakusihi utusamehe, na unapotusamehe Bwana, pokea dua na sala zetu madhabahuni pako, na makambi haya yakawe mwanzo mpya wa kuishi na kutembea na wewe siku zote. Katika mianzo hii jina lako likatajwe ya kwamba wewe ni mwema, maana unatuongoza katika mapito yetu yote. Bwana, kwa sababu neno lako tumelisikia, kwa sababu ya maagano tumeyafanya kwako, ondoa choyo, ondoa ubinafsi, ondoa hila ambazo zipo katika mioyo yetu, ili tukawe watu safi tunaofaa kuitwa kwa jina lako. Na unapotusaidia, tusaidie kuwa wakfu, tusaidie kujinyenyekeza kwako siku zote. Na unapofanya hivyo, hata jamii yote inayotuzunguka ikatuone kwamba ni watu wema. Bwana, kuna kundi la pekee limejitokeza mbele yako, wanahitaji kuwa na mianzo mipya, wanahitaji kuuzika utu wa kale. Bwana, si sisi tuliowaita, ila ni wewe. Na kwa sababu hiyo tunakusihi ukawatia nguvu watakapobatizwa na kuzika utu wao wa kale na kuvaa utu upya. Bwana, ukawasaidie, maana katika ulimwengu huu watakutana na changamoto nyingi, na mwovu shetani kwa kuwa hapendi atawavuta ili kuwarejesha katika matope. Bwana, tunakusihi wasimamie. Wakati fulani wanapobatizwa wanarudishwa nyuma, hata na Wakristo wale ambao waliwatazamia watawasaidia na kuwaongoza katika njia iliyo njema. Na kwa sababu hiyo, ikiwa kuna Mkristo, ikiwa kuna Mwadventista wa namna hiyo, tunamkemea katika jina la Yesu. Bwana, tusaidie sote kuambatana nawe siku zote, na ukatendee vyema kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili, maana tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, amina.